Kiukweli D Fighter bwana, kokote ulipo bwana, nakumind ndugu yangu, yani umekosea.
Okay, mtazamaji wa Lokoma Television, leo niko na miongoni mwa wasanii wa mchekeshaji anayejulikana kama Suzy Bale. Of course yuko na manager wake pamoja na Mnyamwezi hapa, Brother Man wa dunia. Oh yes. Okay, ngoja tuanze na Brother Man wa dunia. Ni aje?
Ah, kama kawa ndugu yangu.
Ah bro, unaniangusha. Hebu tuende kwenye vibe letu.
Okay. Hey, how are you, man? Shebele shebele. My name is Brother Mena Dunia from Tanzania kabisa, niko na
Kama kawa.
handsome. Handsome.
Wanasema meneja handsome kuliko wote Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla.
Mameneja wote.
Alright, karibuni sana Lokoma. Suzy, ni aje?
Ah, mambo poa.
Unaililia yako?
Unabwata, unalilia yako.
Mambo ni juu juu.
Ah, mambo hot hot.
Chekesha.
Bwana Suzy, unajua uko juu juu.
Chekesha. Niko na meneja wangu official wai ndo habari ya mjini, kaka kama kaka.
Suzy, unajua unaenda mjini sana kiukweli, na hongera. Juzi nimekuona Sabasaba, lakini pia nimekuona kwenye unafanya kazi na Phina na ngoma inaitwa We Uogopi.
Unalilia yako.
Meneja, nasikia kuna tetesi ambazo kwangu mimi kidogo kama zinanishtua. Nataka kujua kuhusiana na kama kweli ulipokea simu kutoka kwa Phina kwamba wimbo wa We Uogopi, kwa sababu ni brand ambayo of course sisi tunajua mtu ikafanya mtu aliye trend aliyetrendisha, naweza nikatumia Kiswahili hiki hapo, ni Suzy Bale. Vipi, mlikubaliana na Phina?
Kiukweli yani nadhani kama umeona hata watu wangu hawa baada ya kuongelea tu kuhusu hilo swala au kuhusu msanii Phina, namkubali by the way, mimi pia ni mshabiki wake, na pia kwa mwanzo ilikuwa kidogo ni moja ya furaha kwa upande wangu kuona appreciate aliyotucheki, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo, umeshanielewa? Ya mambo kiukweli yameenda ndivyo sivyo, na hii kitu naweza nikaongelea hapa mbele ya media ya Lokoma, iwafikie wasanii wengine, umeona. So kwa professional yangu mimi ni director, mimi ni muigizaji, mimi ni pia idea wa nyimbo. Yaani mimi ni mtu ambaye naweza nika create idea ya mtu afanye ngoma fulani ili iende mjini. Na pia professional yangu nyingine ni manager, kumanage wasanii kila sekta yoyote ya msanii. Inawezekana ni msanii wa aina gani, inawezekana kwa wa kuimba, wa kuigiza, umeona eh? Na kuigiza pia ina tofauti tofauti. Kwa hiyo in short naijua sanaa na nafanya kazi ya sanaa, sio leo wala jana. Umeona kitu alichokifanya management ya Sarafina kiukweli sio kizuri, umeona eh? Mimi nimefanya kama umoja wa wasanii ambao nilifikiria kwamba wasanii wote wako na akili kama yangu, au management za wasanii wote wana akili kama yangu, kwamba kusaidiana, umeona, kwa sababu sanaa ni biashara. Umeona kwamba tunatumia akili nyingi kukuza watu, kutoa watu, basi at least na nyie watu fanyeni utu kwenye kitu ambacho tumekitoa kwenu, umeshanielewa? Kweli alinitafuta D Fighter, alipewa namba yangu na Sele Classic. Kweli amenitafuta, nimeongea naye, lakini alichokifanya sio kizuri. Unajua, sisemi kwamba ili labda ni msemaji sana au nimekurupuka kusema, ila nyuma ya pazia nimejaribu kuyaweka sawa paka pale alipofikia, paka sisi kufika Clouds pale. Lakini end of the day, respect kiukweli wasanii inabidi waongeze kwenye hili swala, kwa sababu hii ni biashara. Suzy ana familia, mimi na familia, Brother wa Dunia na familia. Kwa end of the day wewe unaweza ukataka kumtumia Brother wa Dunia, au sio? Usimtumie kama unamtumia, mtumie ili mradi na yeye apate kitu cha kutumia. Sijui umenielewa vizuri?
Okay, so ni kwamba we uogopi. Okay. Of course ni neno la Kiswahili, mtu anaweza kuuliza we uogopi, umeelewa? Lakini yeye Suzy ameileta kwenye mtindo kama wa uchekeshaji. Unahisi wakati anampigia Suzy Bale, alikupigia simu wewe Phina ama alimpigia Suzy Bale kwamba bwana, tunahitaji hii kitu endane kwa sababu ya trend ya msemo ambao umeutumia? Sijui unanielewa vizuri meneja? Okay, ni kwamba ulihitaji yawepo makubaliano ya kimkataba kwamba utatumia hii ama inakuaje? Yani Hebu iweke hapo sawa kidogo.
Unajua ni story ndefu kwa sababu alinitafuta kuomba support ya kwamba tuna
Aha, kwa hiyo hapo sio msemo, ni Suzi kutumika kwenye wimbo.
sio kwenye wimbo. Yani kuomba support tu support video, tu support nyimbo ya Sarafina ambayo mimi nilikuwa sijui nyimbo inahusiana na nini, kwa sababu as a sanaa au umeshanielewa, nikaona it's okay, why not, inabidi nimsupport kwa sababu wasanii tunasapotiana. Huwezi amini mimi sikuiweka hela hapo, mimi sikuongelea masuala ya hela wala sio yeye Phina, mtu yoyote hata itokee role model wangu Diamondplatnumz atokee aseme nataka kufanya ka clip tu na Suzy Bale, for real siwezi kumchaji.
So ni kwamba Suzi uliifanya kwa mapenzi ya dhati ama uliifanya ilitakiwa alipwe?
Nitengeneze biashara ya kesho. Nitengeneze biashara ya kesho, sio hamna kitu cha bure ndugu yangu. Yaani nimefanya bure mradi nitengeneze biashara ya kesho, lakini nimeshangaa katika biashara ya kesho imekuja kuharibika hapo kikweli, na haki ya kusema ndugu yangu.
Aha, kwa hiyo ni kwamba ilitakiwa kuwepo na makubaliano ya kibiashara ya kesho.
Ya kesho sio challenge. Challenge mtu yote tunaweza kufanya for free. Ukiwa na nyimbo yako na wewe mwenyewe pia umeenda mjini vizuri, hatukuchaji hela. Suzi yupo, mimi mwenyewe ndo msemaji na accept. Ukiwa unataka kufanya challenge yako, Brother Man afanye staili zake, lakini makubaliano ya kazi after hiyo challenge kwamba ni kitu gani tunaweza tukakaa tukaongea. Akili nyingi, nguvu kidogo.
Okay. Suzi, nimeona pia ulishai kufanya na Lulu Diva hizi challenge. Vipi kwa Lulu, ulipewa pesa kidogo?
Kwanza la kwanza, Lulu Diva mtu.
Familia kabisa.
Pia familia hana baya, mnasema kile kitu cha ukweli, wala simpambi, wala simpambi. Na hili neno halitokuja kubadilika tena mdomoni kwangu kwa Lulu Diva, sababu si binadamu, kupishana kauli itakuwepo, lakini hili neno halitolitoka mdomoni mwangu nikalibadilisha kwa maneno mengine. Kwanza na sikuamini. Aliniita nikampa support kwenye ambasada yake kuhusu yale mafuta. Kwanza sikumchaji na wala hatukumwambia hela, lakini uwepo alionipa mimi ile kusema
Asante.
sikuamini. Na hapo hapo pia akaniambia pia na kichallenge changu cha nyimbo yangu, nikamwambia sawa, na alinipa hela pia nikanunue nguo, kwa sababu uwezi mtu napiga naye shooting nguo ninunue mimi na kati kazi ya kwako wewe. Kwa Lulu Diva alijiongeza akanipa kwanza hela nikachukue vijola kwa hela yake mwenyewe. Nikaenda nikanunua. Baada hapo nikapiga naye ile kazi, alinipa hela ya maji. Baada hapo pia akaniambia hapa pia na challenge changu cha nyimbo yangu, nikamwambia basi sawa. Na nimeondoka pale akanipeleka hotelini nikara. Baada ya hapo yani ameondoka paka mwenyewe nasikia raha. Na wiki hizi zinaenda Sabasaba, alipiga simu, niambie dada yangu, niambie udugu wangu, pamoja 2 na 3 nataka siku kuja nyumbani kula lunch au kutembea tu. Nikamwambia basi utapanga siku, utaniita, utapiga simu kwa meneja wangu, nitakuja. Akaniambia basi sawa.
Kwa Phina haukupewa kidogo, labda pengine mavazi hivi, ile ujire, kila kitu ulihudumia wewe?
Hapana, sijapewa. Na pale mimi natoka hapo niliingia mitumba pambe nikachukua nguo, na nilikuwa sina hela pale, nikajikopesha nguo. Na siku zote napokujaga mimi natakiwa nivae nipendeze, siwezi tu nikakurupuka. Sasa yule kama yeye msanii hajanuza mimi umekula nguo, kesho unakuja nguo, mimi nikaja pale nimependeza, si umenielewa? Baada ya hapo nimetoka pale hata kusema labda hii mchana, maana akaniambia nije saa 9. Sasa mimi niko nasubiri ugali wa nyumbani, sisi wengine bado tuko majumbani mwetu. Upo saa 9 tu unazunguka kwa marafiki, lakini saa 9 unajua kikisha pale basi utajua mwenyewe pa kwenda kula. Lakini paka nilipotoka mimi pale niporudi nyumbani nikaambiwa wewe si ulitoka, kwa hiyo una uwepo wa hela yako ya chips. Nikaangalia laila ila toba, nikasema poa.
Du, hiyo noma sana.
Na ile magwanda ya watu.
Okay, sasa manager, wewe unaiwekaje kwa msanii wako ambao sasa hivi ndo brand yako, ndo biashara yako ilipo? Unaiwekaje kwa wasanii wengine ambao pengine watataka kumtumia Suzy Bale ama kumtumia my brother, brother Meni wa dunia?
Unajua Brother Man. Issue ni kwamba sanaa ni biashara. Kiukweli Mheshimiwa Mama Samia Suluhu anafanya vizuri. Umeona anatushika mkono vijana wake. Mimi naweza nikasema kipindi hiki cha Mama Samia ndio at least nimeweza pia Watanzania kunifahamu. Kipindi hiki cha Mama Samia, Suzy Bale kama mnavyomuona kataradadi, yote ni matunda ya Mama Samia, kwa sababu unaambiwa jitafute na mimi nikutafute. Unaambiwa, sijui umenielewa vizuri mpaka hapo. Hela haiwezi kukutafuta wewe mzee, inabidi wewe uitafute pesa. Kwa hiyo hata hilo jibu lako la swali ambalo ulilisema, everything is about money bro. Kila kitu ni biashara. Mimi naweza nikafanya kitu chochote bure kabisa, yani kwamba Tunakuja tutalipa kila kitu sisi, lakini naamini kwamba tutafanya kitu na kitu kitaleta hela. Umeona, kila kitu ni pesa. Umeona, kila kitu ni pesa. Kufanya kitu cha bure ili kutengeneza pesa ya kesho ni sawa, ila kwenye hili swala la Sarafina kiukweli D Fighter bwana, kokote ulipo bwana, nakumind ndugu yangu, yani umekosea, yani huja ni
Anyways, sisi tutamtafuta pia D Fighter.
Namba kidogo.
amenikosea, yani amenikosea.
Pia ubinadamu kazi, kwa sababu hata yeye maneno ya mara kwanza aliyaongea yeye. Kumbe saa nyingine hata huyu Sara yeye labda yuko sawa, lakini upande wa pili manake kuna chawa, kuna nataka nijue yeye yani yuko uwepo gani.
Management.
Ndio nasema tutaongea pia kwa sababu inawezekana labda Sara ndo
Hana baya ukute, ndio maana mimi nakwambiaje, upande wa pili. Upande wa pili manake maneno yote kaongea yeye. Saa nyingine yule kashatoa muamala na yeye, yo mimi dada yangu 1 2 na 3. Mimi napokuambia hata juzi mimi nimeenda kwa Rinda Beauty Saluni. Nimeenda kupiga kazi, lakini huwezi kuamini, kabla ya kazi aliniuliza unakula nini? Nani njoo msikilize huyu. Kwa sababu na kazi zingine mtu unakuta sura ina makunyanzi, njaa, mtu anashindwa kuongea. Umeelewa? Yani kwamba kuna mtu mwingine unaweza asikupe hela, lakini ule ubinadamu wake tu ukaondoka pale, basi utakunywa maji.
mimi nimekuelewa sana.
No, subiri nimalizie kwa upande wa D Fighter. Yaani D Fighter ujue ni kijana mwenzangu. Umeona unapambana. Hatujuani, tumejuana kwa sababu ya kazi na mimi nimekubali kwa sababu naamini kwamba tutafanya kazi. Wewe umesema kabisa kwamba naomba basi tusamehe, tumetumia sawa jina la neno la Suzi Bale, tunaomba basi atusapoti. Tumekubali. Umeona, na hii sitaki wasanii wengine imeingia uoga. Ila natamani kwamba wasanii wengine waweze kujifunza kupitia hiki. Sio wasanii, management. Mimi ni manager wa msanii Suzi Bale, manager wa Brother Man hapa au vipi? Mbona tunafanya kazi PC na vitu vinaenda kwa sababu kwamba tuna ubinadamu. Wewe umesema kwamba utatupa kazi ya video, Suzi Bale atakuwepo kwenye video. Mimi nimekukubalia awepo kwenye video. Unaniambia tena unipe mafuta 50,000 rafiki yangu kweli?
Wewe ndio utoe hela mafuta?
Ani kwamba ano, ani yeye anipe mimi mafuta niende kwenye video. Oh, unajua ani
Yani akitoa hiyo ila mafuta hiyo na maana
Ndio biashara imeishia.
imeisha rafiki yangu. Ani unajua
sasa sisi tunaenda na gari, mimi natakiwa nivae niende saluni. Na zile hadi yale nini zile chini ile buti, huwezi kuamini nimemwazima mlinzi pale pale, na nimetoa mimi muamala wangu nitoa 2000. Sababu akataka kuondoka, nikamwambia ili buti nimeliazima hapa. Na buti nimemvua pale mlinzi. Nikamwambia haiwezi ku make sense. Mimi nimevaa magwanda chini nivae sendo, sio kweli, nitakuwa sio mgambo. Kweli nikamvua ule kaka buti, nikamwambia sikiza, nikwambia hapa unapata hela maji. Sababu alikuwa mwambie tu, nikamwambia sio binadamu.
Okay.
issue ni kwamba wasanii wajifunze, management pia zijifundishe. Mimi naweza nikasema sijui niko tofauti na vijana wenzangu kwa sababu labda ya IQ na yeah.
No, it's business. It's all about business here.
Wewe unaweza kuniambia eti Suzi tumekusupport mzee. Umetumia jina, umeiba tayari jina, umeiba. Kwa sababu kama meneja umeongea na mimi kabla. Umeshindwa kuniambia brother, nikwambie kitu. Ili neno wewe uogopi, Phina anataka afanye kitu. Mimi ningekwambia sio mbaya, sikiza sana nikwambie kitu. Mimi ujue ni mtu wa idea, wewe mwenyewe unanijua. Ningemuongezea idea, ningemwambiaje? Kwa nini hiyo wewe uogopi nikupe Suzi mwenyewe akaitie sauti? Kwani kitu gani ukiandika Phina featuring Suzi Bale? Alafu Suzi Bale akaitikia tu wewe uogopi. And then chukua mali yako, YouTube upata hela zako, fanya kila kitu kila sehemu, platform zote pata wewe. Na pia nimekupa msanii bure yani akuingizie sauti. Challenge tutafanya. Mimi na kitu ambacho nishakiona after hiyo kitu, after hiyo inamaanisha ndio tumesaidiana.
Exactly.
Tumekupa support bure. Alafu pia kwenye video unataka bure. Huyu Suzi ana watoto watatu, mimi mwenyewe nina watoto, umeshanielewa, na familia. Sijui umenielewa. Mimi sio kama nalilia sana hiyo hela. Ila issue binadamu unaangalia hii biashara. Mimi sikuingilii kwenye platform zako. Nikikwambia je, oya sikiza nikwambie kitu. Sisi tunafanya kila kitu bure, lakini YouTube, hela ya YouTube niachie mimi. Hela ya Spotify chukua wewe. Hela ya nini chukua nichukue mimi. Angekubali huyo. Angekubali.
Nyie mmefanya registration za kazi zenu?
Kiukweli tuko on the way. Juzi pia tulikaa na Mheshimiwa Mapana. Kiukweli namshukuru sana mzee, mjomba, rafiki yetu, rafiki yangu pia wa karibu. Ametupa njia nyingi sana kuhusiana na sanaa, japo kuwa najua kujifunza hakuna mwisho, umeshanielewa? Yeah.
That's really nice.
Na pia kwenye hilo, kwenye kusajili maneno, ushanielewa, ndio maana unaambiwa akili nyingi nguvu kidogo.
Anyways.
Kwa Kwa hiyo nina akili nyingi sana, hata ukiniambia naweza nisisajili neno lolote lile, kwa sababu sipambanii neno, mimi napambania biashara. Wewe chukua neno, mchukue hata Suzi, mweke sehemu fulani. Mimi tayari nishaona biashara yangu mimi naipata vipi, sio masuala ya kusajili sijui jina. Maanake naweza nikasema kama hii
I know in general nimezungumzia kwamba hata Suzi Bale na wengine hata na mshikaji, you know.
yeah.
There's the things kusudi sije zikajirudia tena.
Nikwambie kitu, mfano kama wewe uogopi, unalilia yako, unabwata, unazoza, ni maneno ambayo kila mtu anatumia. Ila issue ni kwamba kama ukitaka tufanye kibiashara, mimi siwezi nikasema naweka maneno yote eti na
Na ametumika sana ndani ya nchi mpaka kwa wazungu. Wewe uogopi? Upo. Naona sio mbaya, tunasapotiana.
Ndio, sawa sawa. Anyways, lakini sasa inakuja, unajua swala sio neno. Swala ni mtu.
Umeona?
Ni brand
Yaani
ubinadamu kazi.
ya
ubinadamu, kwa sababu kumbe alikuwa anajua kama huyu mtu yeye alikopo ili neno la uogopi ndio anaenda kupigia hiyo kitu. Kwa nini asiseme? Aliwezaje kupiga simu?
Kwa nini asimuite Sakina
ni
Nikapiga akaimba.
Lioka aende pale, aende akani?
Kwani Sakina Lioka neno hilo alijui, aliogopi? Nikaenda pale mimi na magwanda pale mlangoni mliza, nikapiga naye hadi challenge. Yeye anaimba, mbona wewe uogopi? Mimi si nilikuwa nimevaa gwanda.
Mpaka challenge na mlinzi.
Anasemaje?
Mimi mlinzi mimi.
Msikilize anaposema.
Mimi mlinzi mimi.
Mpaka challenge na mlinzi umefanya?
Nimepiga.
Kwa neno lako linatumika mpaka viongozi wa serikalini.
Jamani, nimevaa gwanda.
Manager endelea kumind your manager nini.
Haya bwana, mimi nashukuruni sana.
Basi hamna neno bwana, tunafurahi sana.
Suzi, asante sana.
Hapo mimi niko poa, nikilala good, nikiamka okay, sio shida zangu. Mimi ndo malikia wa Uswazi.
Si umemsamehe lakini.
Mie kuanzia hapa hadi amlikiama. Mimi mwenzako kwanza sekagi kitu hapa. Nikikupa nimekupa. Mimi naangalia baadaye kuna neno gani? Kionda cha maneno hiki.
Basi wewe bwana utabarikiwa sana.
Chekesha we, chekesha we.
Kama sio mtu wa
Labda saa nyingine mambo alimzonga kakaangu, mambo alimzonga, naye si mwanamume bwana, saa nyingine ana uwepo watu wanne wanne. Makina maiwi sasa kona aninyonyemie.
Suzi noma wewe.
Nakwambiaje? Mimi nikilala toba nikiamka la ilaha ila. Ndio mimi hapa.